Ndugu waandishi wa habari, kama nilivyokuwa nimewataarifu awali kwamba mwezi wa saba ziliibiwa ng'ombe takribani 200 kule Tunduru. Hizo ng'ombe zimetolewa Tunduru na zimekuja maeneo haya, eneo la huku Madaba, na wapelelezi baada ya kufuatilia kwa kina, baadaye wamefanikiwa kupata hizi ng'ombe zipatazo 159. Kwa hiyo ng'ombe zimepatikana 159, tunaendelea kutafuta ng'ombe zingine, na tutoe wito tu kwamba kwa wananchi wote mkoa wa Ruvuma na mikoa jirani, wale wote ambao wameibiwa ng'ombe basi waje kwenye hili zizi la serikali, waje hapa kwa ajili ya kuzitambua hizi ng'ombe. Tuna imani kwamba kuna sehemu nyingi ambazo ng'ombe zimeibiwa, kwa hiyo waje katika hili zizi na watafanya utambuzi. Kwa yule atakayetambua ng'ombe zake, basi tutafanya utaratibu wa namna ya kumkabidhi hizo ng'ombe. Tuna imani kwamba kuna mikoa jirani nayo ambayo imekuwa ikiathirika na hili genge kubwa ambalo linashiriki katika wizi wa ng'ombe. Na sisi kama jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma tumejipanga vilivyo, tutakamata kila mmoja. Mpaka sasa hivi tumeshakamata watuhumiwa 10, wale walioshiriki kuiba actual dua, wale waliosaidia, wale waliowezesha na wale walioshauri, wote tumeshawakamata na tutaendelea kuwakamata wote waliohusika kwa namna moja au nyingine. Na wananchi, endeleeni kutoa ushirikiano. Mkiona makundi yote ya ng'ombe ni lazima muhoji wana vibali na wanatoka wapi. Ni kwa namna hiyo tu, kwa kushirikiana na wananchi tunaweza kuweza kufanikiwa kupata ng'ombe. Na imani ng'ombe ziko nyingi ambazo zimeibiwa, na kwa wale wananchi wanaoibiwa wahakikishe wanatoa taarifa mapema, wasichukue muda mrefu kabla hawajatoa taarifa, ili ng'ombe zisipelekwe mbali sana.
Naitwa Ntemere James Magese. Hawa ng'ombe waliibiwa kuanzia mwezi wa 7 tarehe 10. Tumetafuta bila kuwaona, tumewapata mwezi huu wa 9 kwenye kambi ya Jose Ndama, na tumewatambua kwa alama ya chapa yetu, ila wamebaki ndama ndama, zile kubwa hazipo, hatujazipata, zimebaki ndama chache. Ni mkazi wa nyumbani ni mkoa wa Songwe, ila tuna makazi na hapa wilaya ya Tunduru, kijiji cha Mbatamila.